Kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet, mimi ni Jamali Hashim na sasa ni wasaa wa mada ya siku. Leo tuko na ndugu zetu wa Jeshi la Magereza, walishiriki katika maonyesho ya Sabasaba na wameibuka washindi katika moja ya tuzo kutokana na bidhaa ambazo wanazozalisha na miongoni mwa bidhaa ambazo wamezishindanisha. Lakini kabla ya kuzungumza yote hayo, hivi karibuni Rais Dr. John Pombe Magufuli alitoa agizo kwa Jeshi la Magereza la kutaka wafungwa kuzalisha kwa wingi ili kuweza kujitosheleza katika chakula. Hiyo ni kauli ambayo ameitoa wakati akiwa katika ziara zake, lakini kwa sababu wenyewe wako hapa watatueleza kwa namna gani basi wameweza kutekeleza agizo hilo la Rais Dr. John Pombe Magufuli. Katika kuzungumza yote haya hapa studio ninaye Afwikile Mwakijungu, yeye ni naibu kamishna wa magereza. Habari za asubuhi.
Salama, habari za leo?
Pamekucha?
Kumekucha salama kabisa.
Naona umetulia kabisa.
Niko vizuri.
Uko vizuri kama ambavyo jeshi linavyotaka.
Niko vizuri kabisa.
Sawa sawa. Hali kadhalika ninaye Jumanne Malima, mratibu msaidizi wa magereza. Mzee, habari za asubuhi.
Habari za asubuhi ni njema Chapa.
Ndiyo bwana.
Habari za kazi?
Tumechangamka. Mbona sioni ile furaha ya mambo haya?
Asante sana. Tunayo furaha nzuri, tunayo furaha ya kutosha kwa sababu ndio vikombe viko hapo viwili.
Hakika ni kweli, kwa sababu hii ndio alama inayotambulisha kwamba kazi zenu zimeonekana na hatimaye mmeweza kufanikiwa kupata tuzo hizi hapa.
Ni kweli.
Sawa sawa. Kwema, lakini
Kwema kabisa.
Ni kweli.
Jeshi la Magereza linaendeleaje?
Tuko salama na tunaendelea kufanya kazi zetu kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni za kila siku.
Sawa sawa.
Tuko vizuri.
Msongamano.
Msongamano kwetu tunaweza kusema jambo la kawaida kwa sababu kuna changamoto kwenye maisha ya kila siku, kwenye kazi kuna changamoto. Na wakati mwingine tunachukulia kama fursa pia.
Kuna lile agizo alilotoa Rais Dr. John Pombe Magufuli la kwamba ule msongamano wafungwa kujizalishia chakula wenyewe ili kiweze kuwatosheleza. Naona mpango huo umeshaanza.
Ndugu mtangazaji, ni kweli mpango huu umekwisha kuanza tangu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipotoa maelekezo kwetu ya kuhakikisha kwamba nguvu kazi ya wafungwa inatumika ipasavyo ili kuweza kuzalisha chakula, kujitosheleza na ikiwezekana ziada iuzwe hata nje kwenye taasisi zingine. Jambo hili tayari tumekwisha kuanza kulitekeleza, na sisi kama askari amiri jeshi mkuu anapokuwa amekwisha kutoa maelekezo, mara moja tunatakiwa kuanza kutekeleza. Tumeandaa mkakati wa kutekeleza jambo hili. Tumeainisha maeneo ya uzalishaji. Tuna magereza kama 10 ambayo tumeanza nayo kama ya kimkakati kwa ajili ya kuzalisha mazao makuu ya chakula kwa mahitaji ya wafungwa. Mazao hayo ni mahindi, maharage pamoja na mpunga. Kwa kuanzia tumeanza na hayo mazao, tumejiwekea mkakati na mkakati huu utatekelezwa katika muda wa miaka 5. Lakini kwa kwanza tumeanza na msimu huu wa 2018-19 ambapo tuna magereza 10. Kwa haraka haraka naweza kuyataja.
Ndiyo.
Yako magereza, gereza la Idete mkoani Morogoro. Hili ni maalum kwa ajili ya kilimo cha mpunga. Na tuna gereza la Kiberege pia mkoani Morogoro, nalo ni maalum kwa ajili ya kilimo cha mpunga. Vile vile tuna gereza Songwe maarufu sana pale mkoani Mbeya kwa ajili ya kilimo cha mahindi. Gereza Moro kule mkoani Rukwa nalo ni kwa ajili ya kilimo cha mahindi. Na pia tuna gereza la kilimo Kitai kule mkoani Ruvuma nalo maalum kwa ajili ya uzalishaji wa mahindi.
Sawa sawa.
Vile vile tuna gereza kuu Arusha, pale ni kwa ajili ya kilimo cha mahindi pamoja na maharage. Na mkoani Kagera kule tuna gereza letu la Kitengule ambalo pia ni kwa ajili ya uzalishaji wa mahindi pamoja na maharage. Bahati nzuri sana katika baadhi ya maeneo hayo tuna misimu miwili ya kilimo. Kilimo cha vuli pamoja na kile mvua za masika.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunatekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha kwamba katika maeneo hayo hatutayaacha maeneo mengine yaliyosalia, lakini angalau hayo tumeweka ya kimkakati. Tunaanza nayo, lakini tutaendelea Kuyaongeza magereza mengine, na hivi sasa tunavyozungumza bado kazi zinaendelea kufanyika katika vituo vingine, lakini kwenye haya ya mkakati ndiko ambako tumeweka nguvu zaidi na tunaanza kuona matunda na matokeo ya mkakati ambao tumeuanzisha.
Sawa sawa. Sasa kwa nini kamishna, kwa nini msubiri maagizo hayo ya Mheshimiwa Rais? Kwa nini msingeanza wenyewe alafu?
Actually tulikwisha kuanza, hii ni kazi ni ya kila siku na ya miaka yote. Huu ulikuwa ni msisitizo tu wa Mheshimiwa Rais kwamba kile tunachokifanya tukiongezee nguvu zaidi, kitutoshe na ikiwezekana tuweze kuuza nje ya jeshi la magereza. Sikana kwamba siku zingine zote kwa tufanye kazi, lakini tumesukuma na kuongeza zaidi ili tuweze kuzalisha zaidi.
Kwa hivyo sasa hivi jeshi la magereza mpango wake ni kuweza kujitosheleza kwa chakula wenyewe, alafu na baadaye mpango wake ni kuweza kuuza kwa watu wengine.
Na labda kwa haraka haraka, ndugu mtangazaji, niseme katika zoezi hili tumesha baini sasa hatua fulani za mafanikio. Kwa mfano kwenye zao la mpunga, kwa mahitaji ambayo tumeyaainisha mwaka huu tumezalisha na tunategemea kupata mavuno kwa 167%. Kwa hiyo 100% tutalisha ndani ya magereza na 67% inayosalia tutauza kwenye soko la nje. Hii inaonyesha namna gani ambavyo tumeweza sasa baada ya mpango huu mkakati kuanza kutekelezwa kwa mwaka wa kwanza tumeweza kufikia hayo mafanikio. Kwa zao la mahindi tutakuwa na upungufu kidogo, lakini takwimu zitatuonyesha tutajitosheleza kwa 76%. Hizo gap ya asilimia 24 hiyo labda ndio ambayo imesalia, lakini vile vile kwa zao la maharage tumekwenda mbali. Zamani tulikuwa tunajitosheleza kwa asilimia 2 nukta, lakini tumekwenda mpaka 33%. Kwa hiyo tunaiona kabisa ni fursa ambayo tunaweza tukapata mafanikio ya kutosha ili lengo la serikali liweze kutimia, tujitosheleze kwa chakula na ziada tuweze kuuza pengine kwenye taasisi zingine.
Jumla ya wafungwa, nimeambiwa jumla ya wafungwa 1500 na kitu hivi umeshaanza kuhamishwa katika magereza ya kimkakati ili kuweza kutekeleza hilo agizo la Mheshimiwa Rais.
Ni kweli tunatumia fursa tulionayo ya nguvu kazi ya wafungwa katika magereza yetu waweze kufanya kazi kwa kadiri itakavyowezekana.
Ndiyo.
Na hapo awali tulikuwa na tatizo la namna ya kuwasafirisha wafungwa kutoka eneo moja kwenda eneo jingine.
Ndiyo.
Lakini ni hivi karibuni tu mwaka jana Mheshimiwa Rais alituwezesha kutupatia vyombo vya usafiri kwa maana ya magari makubwa ambayo sasa yanafanya kazi za kusafirisha wafungwa kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine. Kwa hiyo tunataka kuhakikisha kila mfungwa aliyeko gerezani anatumika ipasavyo.
Sawa sawa.
Na kwa wale ambao watabaki kwenye maeneo yanayo walipo, basi ziwe kwa sababu ambazo hazimfanyi aweze kutoka kwenye eneo hilo. Lakini sasa hivi tuna changamoto, tunaendelea na zoezi la kuhamisha wafungwa kwa sababu wafungwa hawa huwa takwimu zao hazisimami, haziko constant. So wanatoka, wanapungua, zinaongezeka.
Zinaongezeka, zinapungua,
Kwa hiyo pale ambapo kuna ongezeko tunaenda kuwachukua na kuwapeleka sehemu ambako kuna mahitaji. Na hasa tumelenga kwenye maeneo hayo ya magereza ya kimkakati ili yawe na nguvu kazi ya kutosha tuweze kuzalisha kwa kadiri ya uwezo wetu ilivyo.
ya kimkakati. Ndiyo, ndiyo.
Sasa hivi tumefanya zoezi hilo karibu nchi nzima. Kila gereza ambalo lilikuwa lina mahitaji kwa kadiri ya maeneo yetu ya mkakati tumeweza kulipelekea nguvu kazi ya wafungwa. Wafungwa kutoka Dar es Salaam sasa hivi tunazungumza wako Morogoro, wako Ruvuma, wako Sumbawanga, wafungwa kutoka Mwanza, wako maeneo ya Mbeya, wako maeneo ya Morogoro kwa kazi tayari na wanatumika ipasavyo.
Tayari kwa kutumikia. Sasa naona mzee wetu Jumanne pale ala jambo la kuzungumzia kuhusiana na huu mkakati ambao umekuja nao, mkakati kabambe kabisa.
Ndio, huo ni mkakati rasmi ambao tunatakiwa tuutekeleze ndani ya miaka 5, tuwe tumeleta mafanikio makubwa sana na tuwe tumeleta mapinduzi ya kilimo ndani ya jeshi la magereza.
Sawa sawa.
Pamoja na mikakati tulionayo ya mashamba hayo alikwisha sema mtanguliaji wa kwanza, bado tunaendelea na mashamba yetu ya kawaida. Kuna mashamba mengine ambayo ni ya mazao ya kibiashara ambayo yataendelea kufanyika vile vile kulimwa na hatimaye kuweza yale mazao kuyaweka katika nini? Katika mfumo wa kibiashara.
Ndio.
Kwa hiyo pamoja na mazao ya chakula, lakini bado tunaendelea na mkakati wa kuweza kuwezesha kilimo cha mazao ya kibiashara kama ufuta, alizeti, mawese na kadhalika.
Hayo ni mazao ya kimkakati na yenyewe. Sasa mnawapanga vipi hawa kwa hao watu, mnawachuja vipi hao watu ambao mnawahamisha hivi sasa? Mnatumia vigezo gani?
Ndugu mtangazaji, vigezo viko vingi, lakini kimojawapo pia ni pamoja na afya ya mfungwa mwenyewe tunamhamisha na aina ya makosa aliyoyatenda kabla ya kufungwa kwake.
ili tuone kwamba mfungwa huyu anafaa kukaa kwenye gereza lipi, kwa sababu si kila mfungwa anafaa kukaa kwenye kila gereza, kwa sababu magereza yetu yana viwango tofauti tofauti vya namna ya kuchukua na kuhifadhi wafungwa. Kuna magereza yale ambayo ni ya ulinzi mkali, maximum security prisons.
Ndio.
Hayo ni kwa ajili ya wafungwa wenye vifungo virefu, vifungo vya maisha na pengine hata wale wa kunyongwa. Kwa hiyo wale sio ambao unaweza ukamove kila gereza maadamu tu ni gereza, kwa sababu na haya magereza nayo yamejengwa hivyo hivyo kimkakati. Yako magereza ya wazi ambayo ni ya kilimo na shughuli zingine za uzalishaji, lakini pia yako magereza ya wilaya na hayo magereza makuu. Kwa hiyo sifa zote hizo zinaangalia pia na tabia ya mfungwa mwenyewe. Je, ni mfungwa anayerudia rudia mara kwa mara na historia yake kwa ujumla ya uhalifu. Kwa hiyo tunatumia hivyo vigezo kuweza kuwahamisha kutoka kituo kimoja kwenda kituo kingine.
Jambo zuri sana. Unadhani kwa hatua hii ambayo mmeianza sasa katika kuhakikisha mnazalisha zaidi, ipo siku mtaweza kutoa gawio kwa serikali kuu?
Na wala si muda mrefu. Sio muda mrefu sana, kwa sababu katika hili tunazalisha, labda bahati mbaya sana watu wengi hawajui kuwa katika ndani ya Jeshi la Magereza kuna shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Magereza ambalo mimi ndio mkurugenzi wake mtendaji.
Sawa sawa.
Sasa tuna shirika hilo ambalo linafanya kazi za kibiashara. Tunazalisha mazao ya kilimo, mifugo, lakini pia vile tuna shughuli za viwanda. Na kama ambavyo pengine hivi karibuni umeona tunashiriki kule kwenye maonesho ya Sabasaba, na ukiona neema ile ya kulia kwangu kikombe kidogo ni ushindi wa Jeshi la Magereza katika tasnia ya samani, kwa maana tunatengeneza samani za maofisi, za watu binafsi na tuseme tu kwa matumizi ya jamii kwa ujumla.
Ya Sabasaba. Nimeona neema hii hapa sasa.
Lakini hapa usawa kwangu mimi kushoto ni kikombe kikubwa kile ambavyo sisi ndio washindi wa jumla overall kwenye haya maonesho wa mwaka huu wa mwaka 2019.
Nimeona.
Kwa hiyo hizi vikombe vinabeba kazi zile ambazo tunazifanya sisi.
Kongole.
Tunakushukuru sana.
Kongole.
Asante sana, asante sana.
Tunakushukuru sana. Kwa hilo swala la kujitosheleza, iko siku itafika na tutatoa gawio kwa serikali, na huu ndio mpango wetu. Sasa hivi katika shirika la magereza tuna bodi ambayo inasimamia uendeshaji wa hii shirika. Tunajipanga sasa na sisi kwenda kutoa gawio.
Mnajipanga sasa kutoa gawio. Hapo huko nyuma hamkuwahi kutoa gawio.
Kutoa gawio. Hatukuwahi kutoa gawio, lakini sasa tunakwenda kutoa gawio.
Tutazungumzia sasa mambo haya ya uzalishaji vizuri. Tumalizane na haya mambo ya wafungwa kwanza, alafu tutakuja huko kwenye uzalishaji sasa na miradi yenu. Unadhani mkakati huu wa kuhamisha kwa ajili ya uzalishaji wa wafungwa hao utapunguza ule msongamano wa wafungwa magerezani?
Ya kimsingi huu unasaidia kupunguza msongamano, kwa sababu mahala pale ambapo kuna upungufu tunajazia nguvu kutoka pale kwenye msongamano. Kwa tunachota kwenye wingi, lakini tunapeleka kwenye uchache. Ni sehemu tu, lakini huo msongamano unasababishwa na vitu vingi. Hii itakuwa sehemu, mchango mdogo sana wa zoezi la kuhamisha.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa sababu pia kwenye kuhamisha tunaangalia pia kule unakowapeleka kuna nguvu kazi ya kutosha ya ulinzi na usalama kwa ujumla wake. Lakini hili ni sehemu tu ndogo ya kupunguza msongamano. Actually msongamano unasababishwa na vitu vingi.
Ndio, ndio.
Ndio.
Jeshi la Magereza mnafanya kazi kubwa sana. Hongereni sana.
Asante.
Asante sana.
Bwana Jumanne, vipi katika hali ya kudhibiti nidhamu ndani ya jeshi la kwa wafungwa wakiwepo magerezani?
Kuhusiana na kudhibiti nidhamu kwa wafungwa wanapokuwa magerezani, kwanza tuna ulinzi imara. Tuna ulinzi imara ambao unaongozwa na askari pamoja na maafisa wa jeshi la magereza. Kulingana na kanuni zetu za kudumu, kuna taratibu ambazo zinatulinda, ambazo zinatuelekeza namna ya kumlinda mfungwa anapokuwa magerezani. Hii ni pamoja na usalama wake, pamoja na mahitaji yake, kwa mfano chakula na kadhalika na kadhalika. Kwa maana hiyo, katika swala la ulinzi upande wa magereza tumejiimarisha sana kwa kutumia nguvu ya askari tulionao. Kwa maana hiyo, ili jeshi la magereza liweze kwenda sambamba na hii kauli ya Mheshimiwa Rais, tunaendelea kuomba ajira ili tuweze kuboresha ajira ndani ya jeshi la magereza, tuweze kupata nguvu kazi ya kuweza kutosheleza wafungwa.
Ya kutosha.
Kwa namba ya wafungwa tunasema kuna ratio ambayo huwa tunaitumia sisi, askari mmoja kwa wafungwa 10. Kwa hiyo mara nyingi Huwa tunatumia ile ratio kana kwamba kuweza kudhibiti hali ya wafungwa. Na unavyojua ndugu mtangazaji, wale wafungwa tunao wapokea wana tabia tofauti tofauti kutoka katika jamii walizoishi.
Tofauti tofauti. Ndio.
Kwa hiyo wanapoingia mle tunataka tuwashepu wawe katika aina moja ya urekebishaji. Kwa hiyo sasa katika kufanya zoezi hilo, ina maana askari magereza anatumika 100% kwa ajili ya kufanya zoezi la kuwalinda wafungwa, ikiwa pamoja na maisha yao, usalama wa maisha yao, kuangalia hali yao ya kiafya na kadhalika na kadhalika.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Na wale wenye taaluma zao, kwa mfano mainjinia, labda mafundi wa magari ambao wamefungwa kwa muda mrefu tu, huwa mnawatumiaje watu kama hao? Madaktari?
Labda niseme ndugu mtangazaji kwamba nikiongezea lile aliyozungumza Bwana Jumanne ni kwamba kwa upande wa nidhamu ya wafungwa ziko taratibu ambazo zinasimamia nidhamu ya wafungwa anapokuwa gerezani.
Bwana Jumanne.
Hii ni pamoja na kumchukulia hatua za kinidhamu zile ambazo ataziona mkuu wa gereza mahali husika zinastahili, lakini ni pamoja na kushtakiwa kama ametenda makosa makubwa akiwa gerezani. Haitoshi tu kwamba kwa kuwa ameshtakiwa kutoka nje na amehukumiwa na mahakama, akifanya vitendo ambavyo ni vya utovu wa nidhamu uliopitiliza, basi anaweza akashtakiwa pia.
Ndani ya magereza
Makosa hayo ni pamoja na kumjeruhi mwenzake au kufanya vurugu zozote zile ambazo zitaonekana zimepitiliza, anaweza kushtakiwa pia mahakamani. Lakini labda turudi sasa kwenye swali lako la
mnawatumia vipi wale wataalamu ambao
wale wataalamu. Kama utakavyoona kwenye haya maonyesho tumejaribu tu, tunaonyesha ni sehemu tu ya kazi ambazo pia zinafanywa na wafungwa huku wakisimamiwa na askari wataalamu.
Ndio, ndio, ndio. Sawa sawa.
Wale wafungwa wanatumika katika maeneo ambayo wana taaluma nazo. Kwa mfano, sehemu kubwa sana ya wafungwa tulionao wanatumika kwenye shughuli za viwanda, huku ambako tunazalisha mazao ya samani za majumbani na maofisini. Huko wanatumika kwa kiasi kikubwa sana. Lakini kwenye maeneo ya mifugo pia nao ni madaktari tunawatumia. Hatujawatumia kufikia kwa sehemu za kutibu binadamu kwa sababu tu ya taratibu zetu na kwa sababu za kiusalama. Lakini wanatumika fully kulingana na taaluma walizonazo. Hizo wanatumika kuwafundisha wafungwa wenzao chini ya usimamizi wa askari na wanajiendeleza hata kujiendeleza wengine ndani ya magereza.
Ndio, kuna wale ambao niliwahi kushuhudia ambao walikuwa wanasoma chuo kikuu pale Huria.
Ulisha kuona pale Ukonga leo.
Walikuwa wanajiendeleza wenyewe.
Ndio, kwa hiyo
Sasa hivi tuna wakina nani ambao kuna bwana mmoja alikuwa anasoma PhD yake pale mpaka akamaliza hapo chuo kikuu Huria.
ndio.
Hivi sasa kuna wengine ambao wanajiendeleza.
Wapo kwa sababu wa hili swala la kusoma ndani ya gereza ni kipindi maalum gerezani.
Wamo.
Baada ya shughuli za kazi, basi wafungwa wote wanahamasishwa kujiendeleza. Na wapo walimu wakiwemo askari, lakini pamoja na wafungwa wenyewe. Kwa hiyo hii ni zoezi nalo ni endelevu, ni la kila siku.
Aha, kuna ambao wanapenda kujifunza kumbe.
Kuna ambao wanapenda kujifunza siku hadi siku. Yeah.
Kwa hiyo mmewekea utaratibu maalum kwa yule mtu ambaye anapenda kujiendeleza kielimu atumie muda wake wa ziada.
Wapate fursa hiyo ya kufanya hivyo. Yako madarasa jioni, kila baada ya saa za kazi kuna madarasa ya kujiendeleza ndani ya gereza.
Hivi sasa
Huenda kwa kuongezea jibu la afande kamishna, mara mfungwa anapoingia gerezani, kwanza lazima tumuulize ulikuwa unafanya nini huko uraiani na una ujuzi gani?
kamishna huyo. Ndiyo. Sawa.
Kama magereza tunazo makundi matatu ya shughuli muhimu ambazo tunazifanya: shughuli za viwanda, kilimo pamoja na ujenzi.
Sawa.
Kwa maana hiyo, tunapopata mfungwa anasema mimi nilikuwa na karakana yangu au nilikuwa fundi magari, basi huyo atapelekwa kwenye shughuli za fundi magari.
Ndiyo.
Tunampata mfungwa ambaye anasema bwana, mimi nilikuwa na bustani yangu, nilikuwa nalima mashamba, basi kama ni mtaalamu tutampeleka kwenye shughuli za kilimo. Mimi nilikuwa ujenzi, nilikuwa fundi ujenzi. Vile vile sisi tunahusika na shughuli za ujenzi. Kwa hiyo huyo moja kwa moja tunapeleka kwenye shughuli za nini? Za ujenzi. Wale ambao wataonekana kuwa hawana taaluma, basi tutawapeleka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kupata mafunzo, kwa sababu lengo letu kubwa ni kufanya urekebishaji kwa njia ya kuwapa ujuzi wafungwa mara wanapotoka magerezani waweze kujitegemea, kwa sababu watakuwa wameshapata ujuzi mbalimbali. Kwa hiyo unakuta tuna shughuli nyingi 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 mbalimbali kuhusiana na kilimo, viwanda pamoja Pamoja na ujenzi.
Ndio kamishna, ulikuwa tunazungumzia masuala ya madarasa. Hawa ambao wanaosoma hivi sasa wamefika level gani? Kuna baadhi yao wameshafika level PhD na professor.
Mpaka sasa bado bado, lakini ikumbuke kwamba mfungwa anaweza akawa anasoma mpaka hatua fulani ya muda ambao yuko gerezani. Baada ya hapo, kama muda wake umeisha wa kukaa gerezani, basi anaweza akatoka, lakini tunaamini kama atakuwa na ile spirit ya kutaka kujiendeleza, anaweza kwenda kumalizia hatua zingine akiwa uraiani.
Sawa sawa, lakini mmetengeneza utaratibu mzuri.
Yeah. Tumetengeneza utaratibu ambao uko huru na hauna ubaguzi wowote, kila mtu anashiriki.
Hayo ni maelezo kuhusiana na namna ambavyo wafungwa wetu wanaishi katika magereza mbalimbali hapa nchini. Sasa tunazungumzia mambo ya Sabasaba ambayo yamewapa tuzo hii ya heshima ya kutambua kazi zenu. Kwanza ni miradi gani ambayo Jeshi la Magereza ambayo inaifanya hivi sasa?
Ndugu mtangazaji, niseme miradi ya magereza iko mingi. Kwanza tuna zile shughuli zetu za kilimo, tuna shughuli za mifugo, tuna shughuli zetu za uendeshaji wa viwanda vidogo vidogo, lakini pia tunahusika na shughuli za ujenzi. Hivi karibuni baada ya taratibu zingine kukamilika, pengine tutakuwa na karakana ya utengenezaji wa magari ya serikali na taasisi zingine pamoja na watu binafsi. Lakini hili bado liko kwenye mchakato, naamini sio muda mrefu sana tutakuwa tumefikia huko.
Itakamilika.
Ya shughuli zetu zilizo nyingi na ambazo pengine utaona zinasababishia mpaka kupata ushindi huu. Shughuli hasa za viwanda. Ukienda hapo gereza la karibu Ukonga, tuna kiwanda kikubwa sana cha samani. Hapo tunatengeneza samani za ofisi mbalimbali. Sasa hivi tunazo kazi ambazo tunaendelea nazo. Tunatengeneza samani kwa ajili ya jeshi la polisi, jeshi la zimamoto na uokoaji. Tengeneza sasa hivi samani za halmashauri ya wilaya Morogoro. Tengeneza samani za ofisi ya manispaa ya Temeke. Na tuna kazi nyingi kwa kweli, siwezi kuziorodhesha zote, lakini ni nyingi, ikiwemo na ofisi ya Rais Ikulu. Tunatengeneza samani zake. Ndio kazi zinazoendelea sasa hivi kwa upande wa hizi samani za maofisini. Na kama ulivyosikia kwenye hotuba ya Mheshimiwa Makamu wa Rais wakati wa ufunguzi wa maonesho haya, ametoa msisitizo kwamba taasisi, wizara na ofisi zote za umma haziruhusiwi kuagiza samani za maofisini kutoka nje ya nchi.
Ya Sabasaba.
Maana yake zitatengenezwa kutoka mojawapo ya vyombo hivi ambavyo vinatengeneza samani hizi.
Sawa sawa.
Kwa hili sisi tunalichukulia kwetu kama ni fursa ya kuendeleza kazi zetu za viwanda.
Sasa mmejipangaje katika hili la kutumia fursa hii ambayo makamu wa rais kaipigilia msumari?
Sisi tuko tayari. Nimesema kiwanda Ukonga, lakini hakiko peke yake. Tuna kiwanda cha samani pale Arusha.
Ndio.
Ni bahati mbaya mwaka jana kilipata na athari za kuungua moto, lakini tumefanya ukarabati na kinaendelea. Na tuna kiwanda cha samani pale Tabora. Tunaendelea. Kwa hizi kazi zote hizi tutakazozipata tutakuwa tayari kuzigawanya kwenye hayo maeneo ili kila mteja atakayeleta oda yake asiipate kwa kuchelewa, aipate katika muda ambao tutakuwa tumekubaliana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo huo ndio mkakati ambao tunaona kadri kazi tutakazopata, na kwa sababu tuna range kubwa ya maeneo ya kufanyia kazi, basi tutazitawanya ili ziweze kufanyika kazi huko.
Sawa sawa.
Lakini ndugu mtangazaji, kwenye shughuli zetu zinazoendelea za kila siku za kilimo na ufugaji, kwenye masuala ya ufugaji tuna lunch katika maeneo mbalimbali.
Ndio.
Hapa Morogoro tu Kingolwira tuna lunch ambayo nafikiri ina historia ya kipekee katika Tanzania. Ndio shamba la kwanza la kuwa na ng'ombe wa maziwa, na lilikuwa linahudumia ikulu ya gavana zamani ya Dar es Salaam, akipata maziwa, lakini pamoja na mazao yanayotokana na maziwa, samli, jibini, siagi.
Ndio.
Shamba hilo lipo mpaka leo linaendelea, na pia limekuwa ni shamba ambalo linatumika kwa mafunzo kwa wanafunzi wa vyuo mbalimbali vya elimu ya juu, kwa maana ya mafunzo ya vitendo.
Ndio.
Lakini tuna mashamba mengine yako mengi hayo ya mifugo pale Mvomero hapo Morogoro tuna shamba la mifugo. Ranchi ziko nyingi, Mugumu huko Musoma tunayo, hapa Ubena karibu unapoelekea Morogoro tuna hizo shughuli zote za kila siku zinaendelea, na mpango sasa wa kuboresha hizo ranchi zetu ili ikiwezekana sasa tuanze kama si kuuza katika soko la ndani, lakini pia tuweze kuuza soko la nje bidhaa kama ni ng'ombe hai, lakini pia nyama. Sasa hivi tunaandaa andiko kwa ajili ya ya kuweza kupenetrate kwenye soko la bidhaa zinazotokana na mifugo. Lakini tunaendelea pia na shughuli zetu za utunzaji wa mazingira. Tuna maeneo ambayo sasa tunaelekea kupanda miti, na sera sasa hivi na maagizo ya serikali ni kwamba maeneo yote ya magereza yale ambayo yatatumika kwa kilimo na yatakayosalia yatumike kupanda miti ili kuweza kufanya matumizi ya maeneo yote ambayo tunayamiliki.
Sawa sawa.
Yeah.
Miradi inaonekana mingi, lakini vipi inaweza inanufaisha na kuwafanya hata kuwa na makazi bora na kuwaneemesha nyinyi jeshi la magereza?
Sawa. Tuseme ndugu mtangazaji, pia kwa kuzingatia maelekezo ya serikali na mahitaji yetu sisi wenyewe, tuna mpango wa ujenzi wa makazi ya askari katika kila eneo, na kwa hivi karibuni mkuu wa Jeshi la Magereza Kamishna Jenerali Faustin Kasika ametoa maelekezo kwa wakuu wa magereza wa mikoa. Kila mkoa katika msimu wa miezi 6 hii ambayo tunajua ni sio ya msimu wa mvua, kuhakikisha kwamba tunafyatua tofali za kutosha kwa kila eneo, na tumeweka kiwango cha chini kila eneo kuwa na matofali 100,000, lakini akiweza aende zaidi ya hapo. Hii yote itatusaidia katika swala zima la kukabiliana na uhaba wa makazi au makazi duni kwa maafisa na askari wetu. Kwa haya ni maagizo na yanaendelea kufanyiwa, na sasa hivi yako maeneo ambayo tayari sio kufyatua tu, lakini wanajenga nyumba. Of course mpango huu ulikuwepo kabla hata ya hapo, na tuna majengo mengi tu ambayo tumejenga kwa njia ya kujitolea.
Ndiyo.
Na tunaendelea. Huu ni mkakati wa jeshi unaendelea sambamba pamoja na mkakati mwingine kuboresha.
Kwa hiyo miradi hii mingi na neema hizi nyingi ambazo mlizokuwa nazo, tunategemea baadaye tuone mabadiliko hata kwenu binafsi. Bwana Jumanne.
Ni kweli mabadiliko yatakuwepo, kwa sababu mabadiliko yanakuja baada ya kufanya kazi.
Ndio. Kwa sasa hivi mmeamua kufanya kazi.
Sasa hivi tumeamua kufanya kazi.
Sawa sawa. Kuna swala la ushindani na umesema sasa hivi kuna fursa hii ambayo inaonekana hasa katika uzalishaji wa thamani, vifaa vya ndani kama mlivyokuwa mmesema. Vipi katika kukabiliana na ushindani wa bidhaa zinazotoka nje? Mmejiandaje kuboresha bidhaa zenu ili ziwavutie wanunuzi?
Ndugu mtangazaji, niseme kabisa bidhaa tunazozalisha ni za kiwango na tunatengeneza kwa kutumia malighafi yetu hapa nchini. Yawezekana wakati mwingine bidhaa zinazotoka nje kwa sababu inakuja imekuwa imefungwa, unaweza usiione hasa, lakini kwa sisi ziko zile zinazoonekana kuanzia hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho. Tumejizatiti, tunajua ushindani upo na tunaanga kila mwaka tunaleta vitu, ikiwezekana vitu vipya na hata kama vilivyokuwa vilivyoboreshwa zaidi. Kwa tumejipanga, tuko tayari kwenye ushindani huu. Lakini sifa moja hapo ni kwamba viwanda viko hapa nchini, vinaonekana, vinatumia malighafi hapa nchini.
Vinatumia malighafi hapa nchini. Huyo ni Afulile Mwakijungu, naibu kamishna wa Jeshi la Magereza, akiwa na Jumanne Malima, mratibu msaidizi wa Jeshi la Magereza, tukizungumza nao kuhusiana na masuala mbalimbali yanayohusu Jeshi la Magereza pamoja na tuzo ambazo wamepewa hivi karibuni katika maonyesho ya Sabasaba yanayoendelea huko eneo la Sabasaba. Ni tuzo ya kutambua nafasi yao kutokana na uwezo wao wa kuweza kuzalisha bidhaa zilizokuwa bora zaidi. Tutakuja sasa kuzungumza nao kuhusiana na kipengele gani ama kwa namna gani mchakato huu ulivyopita mpaka wakapewa tuzo hizi za kutambua uwezo wao. Tupate mapumziko mafupi na kisha tutarejea tena katika mchaka mchaka wa asubuhi. Kipindi ni Morning Trumpet. Kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim, upo nami. Tuko na maafisa wetu wa Jeshi la Magereza tukizungumzia masuala mbalimbali yanayohusiana na jeshi hili na hasa kutokana na tuzo ambayo wameipata kutokana na uzalishaji wa thamani, vifaa vya nyumbani na maeneo mengine. Jeshi la Magereza limekuwa likifanya shughuli nyingi sana za uzalishaji, lakini hali kadhalika limekuwa likifanya uangalizi wa wafungwa. Hivi sasa wameahidi wenyewe kwa maneno yao wenyewe ambao umeyasikia hapa studio kwamba juhudi hizi za kufanya uzalishaji mwakani wanasema watatoa gawio kwa serikali kuu kutokana na uzalishaji wao. Maneno haya mmeyasema wenyewe
Tunasema wenyewe
Ndio.
kwamba uzalishaji ambao mmejipanga nao hivi sasa kwamba mwakani mnaamini mtatoa gawio kwa serikali.
tutatoa gawio.
Sawa, tulikuwa tunazungumzia swala la Uzalishaji, ambapo kamishna umezungumzia namna ambavyo mnajipanga kuboresha bidhaa zenu. Mmesema mnatumia wafungwa katika kuzalisha bidhaa.
Naam, ni sahihi.
Ni kweli? Wale wanafaidika vipi wale wafungwa?
Na kwanza tuna wale ambao hawakuwa na ujuzi kabisa, wanapata ujuzi kwa mara ya kwanza. Yaani kwamba wamepata fursa kwa kuingia kwao gerezani, basi watapata ujuzi.
Sawa.
Huo unatokana na kufundishwa na askari wetu, lakini pamoja na wafungwa wenzao ambao wameingia wana ujuzi katika fani mbalimbali. Kwa la kwanza ni hilo, wanafaidika. Yeah. Na ambalo nadhani ni kubwa, wanafaidika ni kubwa sana.
La kwanza wanafaidika. Ni kubwa sana ndio. Kwa hiyo akiondoka pale anakuwa na ujuzi wake kwamba anakuwa fundi seremala mzuri wa kutengeneza thamani za ndani.
Ni kubwa sana, na hii ni anakuwa na ujuzi wake. Na kazi yetu hiyo ya msingi ambayo pia pamoja na ulinzi wa wale wafungwa, lakini ni pamoja na kuwabadili tabia, kufanya rehabilitation.
Ndio. Sawa. Rehabilitation.
Tuone kwamba walivyoingia sivyo ndivyo wanavyotoka.
Sawa.
Pamoja na kwamba ni jukumu ambalo ni mtambuka, linatakiwa liguswe na maeneo na maeneo mengine ukiacha tu jeshi la magereza. Lakini hilo kwanza tu kwamba kuingia kwake gerezani kutampa fursa ya kujifunza mambo kadhaa. Ataweza kutoka tofauti na vile alivyoingia.
Ni kweli kabisa.
Yeah.
Sasa wale wenye ujuzi wao wanafaidika vipi?
Wale wenye ujuzi wao ndio tunaendeleza kwanza ujuzi wao. Na pengine wakati mwingine anakuja kutumia vifaa ambavyo ni bora zaidi pengine tofauti na alivyokuwa navyo kule nje.
Sawa sawa.
Yeah, kwa sababu sisi tunafanya hizo shughuli zetu za kibiashara. Lakini hata hivyo zaidi sasa tunaandaa mpango wa tunauita Earning and Incentive Scheme, kuhakikisha kwamba yule anayeshiriki kwenye ile eneo basi akuwe na chochote ambacho kitakuwa kama motisha kwake, ili hata akitoka kama ikiwezekana basi kikamsaidie mbele ya safari.
Anapata.
Kama ni namna ya mtaji basi apate mtaji pengine wa kuendeleza zile shughuli ambazo alikuwa akizifanya gerezani.
Aende. Sawa.
Huo ni mpango unakuja tu kwamba lazima tuwahusishe nao wawe sehemu ya uzalishaji wa kile anachokizalisha akione kinamnufaisha kwa vipi.
Sawa sawa. Kwa sababu sasa hivi mnafanya biashara, mnauza thamani za ndani kama hivyo ulivyosema, mmepata tenda nyingi na wazalishaji wakubwa ni wafungwa. Kwa hivyo mimi nilikuwa nataka kujua kwamba je, kile ambacho mnachokiuza na wao wanapata kidogo, hata wale ambao wenye maarifa yao na ujuzi,
Na ndio huo mpango ambao nimesema sasa
au bado kumbe palikuwa mna mpango wote? Kwa hiyo sasa hivi wanafanya tu.
tunafanya, lakini ukiacha hizi mahitaji madogo madogo ambayo tunakidhi kwao, hayo hatuyaoni kama yanamnufaisha sana, kwa sababu ni vizuri akaondoka pengine na kitu tangible anapokwenda nje.
Ndio. Yeah.
Yeah, hili ndio jambo ambalo tunaliangalia sasa katika mpango mzima wa mkakati tunaojitosheleza katika mahitaji mbalimbali. Basi mfungwa huyo ni sehemu, apate sehemu pia ya manufaa kutoka na kazi anazozifanya.
Sawa sawa kabisa. Bwana Jumanne, mrakibu msaidizi wa magereza, kuna hili shirika la uzalishaji wa mali la magereza linatofautiana vipi na mashirika mengine?
Ndio. Utofauti na mashirika mengine haupo, sababu ili shirika ni kwa ajili ya kufanya shughuli za kibiashara, linajiendesha kibiashara. Na vile vile katika uwezeshwaji wake kuna kitu kinachoitwa revolving fund. Kwa hiyo ina maana pesa yake inazunguka ndani ya hilo shirika. Kwa hiyo hili shirika kazi yake ni linajiendesha lenyewe kibiashara. Na ni sawa sawa na alivyo mashirika mengine, vile vile yanataka faida na vile vile yanataka kujiendesha kwa ajili ya kupata nini? Kupata faida.
Ndiyo.
Vile vile shirika la magereza kama alivyosema afande kamishna,
Kamishna, ndiyo.
hili shirika la magereza limejipanua kwa nyanja nyingi, kwa sababu kama alivyosema kuna viwanda, kuna mashamba ambayo sasa yale yatatoa kipaumbele kwa shirika kuweza kufanyaje, kujiendesha barabara bila kutegemea pesa kutoka serikalini.
Mtakuwa mnategemea fedha zenu wenyewe kwa uzalishaji wenu wenyewe.
Tuna fedha zetu zenyewe kwa kujiendesha.
Sawa sawa.
Kwa hiyo maana baada ya kutegemea fedha zetu na kujiendesha ndio tutapiga hatua moja baada. Kwa hiyo tutakuwa kama wafanyabiashara wakubwa wengine,
Hata uniform zitakuwa mpya kila siku.
kila kitu, sababu tutakuwa tumefaidika, tuna hela ya kutosha, tumejiendesha vya kutosha.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo huu ni mwanzo, tutapiga step step step, nadhani baadaye tutakuwa.
Utakuwa ndio bwana. Bwana kamishna ulikuwa unataka
Labda niongezee kidogo kama ulivyotoa hoja hiyo kwamba ili shirika kama lina utofauti na mashirika mengine.
Niseme hapana, kwa mujibu wa sheria ambayo imeanzisha shirika hili namba 24 ya mwaka 1973, shirika hili linajiendesha kwa kufanya biashara na shughuli zingine za kiuchumi.
Sawa sawa.
Shirika hili liko moja, lakini chini yake lina miradi. Hiyo miradi ndio ambayo karibu imesambaa kwenye maeneo mengi. Na hata yale magereza tuliyosema tumeyachagua magereza ya mkakati kwa ajili ya zoezi letu la kujitosheleza kwa chakula.
Sawa sawa.
Sehemu iliyo kubwa ni hiyo iko kwenye miradi hiyo ya shirika. Yale magereza niliyoyataja mwanzoni ni miradi ya shirika. Shirika hili halina tofauti na mashirika mengine. Tunazalisha na baada ya kuzalisha tunatumia, tunauza na sisi tunafanya biashara. Tuko kwenye maeneo mengi kama ambavyo amesema mzungumzaji mwenzangu. Tuna viwanda, tuna miradi hiyo ya kilimo pamoja na mifugo. Labda kwa uchache tu niseme miradi ambayo tunaiendesha, kwa mfano tuna mradi ambao ni wa ubia wa utengenezaji wa viatu pamoja na bidhaa zingine za ngozi. Kiwanda kile kiko kule Moshi, Kilimanjaro. Tunaingia ubia kati ya shirika la hifadhi ya jamii la PSSSF pamoja na magereza. Tuna kiwanda pale. Kienda pale Sabasaba sasa hivi kuna product zetu za ngozi, hususa viatu vizuri sana.
Ndio, ndio.
Nikualike mtangazaji upite kwenye lile banda.
Nitakuja, umenialika bwana.
Nina hakika hutatoka bila kupata bidhaa hiyo ya ngozi.
Nitakuja.
Tabora kule pamoja na kiwanda ambacho tunatengeneza samani, lakini sasa hivi tumeanzisha kiwanda kingine pia cha kuchakata ngozi na kutengeneza bidhaa zinazotokana na ngozi. Sasa hivi tunatengeneza viatu kwa ajili ya wanafunzi, tunatengeneza sandals kwa ajili ya wanawake na wanaume, tengeneza mikanda pamoja na mikoba.
Sawa sawa.
Bado hakijatoka sana, ni hivi mwezi uliopita, mwezi Mei, kiwanda kile tumekizindua. Lakini tuna shughuli nyingine kule Tabora, tunafanya kazi za kuzalisha mkaa mbadala. Kumbuke kwamba sisi ndio watumiaji wakubwa wa kuni.
Ndio, jeshi la magereza wanatumia kuni, ndio.
Lakini tumeona katika harakati za kuhifadhi mazingira, tuangalie hizi taka za majumbani na viwandani namna gani tunaweza tukazitumia ili kuweza kuzalisha mkaa. Tumeanza pale Tabora, tumezindua ule mradi, haujaanza kwa kiasi kikubwa lakini unakuja, lakini mpango huo pia unakuja kwenye kiwanda chetu cha Ukonga kwa sababu nacho ndio wazalishaji wa samani. Kwa hiyo taka zile za mbao zinazotokana na shughuli za mbao, basi zile tunataka zitumike kabisa kwa ajili ya kuzalisha mkaa mbadala.
Sawa.
Ni maeneo ambayo tunajaribu kujitanua ili kuweza kuongeza uzalishaji.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini huko kwenye ranchi huko tunakwenda kuzalisha kwa kiasi kikubwa. Sasa tunaacha ule utamaduni wakati mwingine wa kutumia madume kawaida kupandisha ili kupata ndama na nini, tunakwenda kutumia sasa njia ya uhamilishaji, artificial insemination.
Ndio.
Sasa ile itatusaidia kupata mifugo bora lakini mingi na kwa wakati mmoja. Wakati kwa sababu yale ni makundi ambayo tunateua hawa mitambo ambayo tunaona imefika umri ambao tunaweza tukaipandisha, na mle tukiipandisha manake tunatafuta ng'ombe tunaowataka sisi, wa aina tunayoitaka sisi na wa ubora tunaoutaka sisi. Kwa hiyo ni programu ambazo zinaendelea. Lakini huku kwenye uzalishaji kwenye mazao ya kilimo tumeona kuendelea kuuza mazao kama yalivyo ghafi haitupeleki mbali, na kwa sababu kauli mbiu ambayo inaongoza maonyesho ya msimu huu ni usindikaji wa mazao ya kilimo kwa maendeleo endelevu ya viwanda vyetu. Tunakwenda kuanza na viwanda vya usindikaji wa mazao yanayotokana na mahindi pale Iringa, eneo la Mafinga pale. Tumeia maki mradi pale, tunaona tuweke pale tuanze kusindika ule yale mahindi, tusiyauze kama mahindi kama yalivyo.
Sawa sawa.
Basi tuweze kuyapaki kama ni kwa namna ya unga katika viwango mbalimbali, kwa maana ya ujazo mbalimbali, tuweze sasa kuuza
Alafu muandike unga wa jeshi la magereza.
vyovyote jina lote ambalo litakalopendeza zaidi basi, maana kwenye biashara nako kuna ushindani hata wa majina.
Mtakaokubaliana wenyewe.
Ni sasa na mtu akiandika nina mashine ya kusaga na kukoboa, ukitafakari sana mtu anasema sasa anasaga alafu anakoboa.
Kuna sawa,
Sasa unakuta haiendi. Sasa na sisi inaweza ikawa hilo la magereza au jina lingine lote ambalo ambalo tutaiona kwa
au tukatafuta trade name nyingine.
Mtatafuta jina lenu.
kweli.
Yeah.
Na makazi vipi, mnaboresha makazi yenu? Kwa sababu tunaona makazi duni sana, mara nyingine uniform nyingine ndo kama hivyo sasa.
Makazi, kwa kweli makazi kwenye mpango wa kujitosheleza huku tunakwenda mbali zaidi. Kama yalivyokuwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, asingetamani kuona kwamba anatoa fedha za serikali kwenda kufanya huduma kwa wafungwa, lakini pia ni pamoja na sisi.
Ndio. Ndio.
Kile tunachokizalisha ambacho tunaweza tukakiuza nje ama ndani ya nchi kitumike sasa kusaidia kwenye maeneo mengine ili kuipunguzia mzigo serikali.
Tunaamini kwa kadri uzalishaji utakavyokwenda na mapato tutakayopata, iko siku sasa tutasema sare, na bahati nzuri tuna viwanda vyetu vya kushona.
Hivi sasa mnaagiza nje?
Hapana, tunashona hapa ndani.
Ah, sawa sawa.
Ya, tuna kiwanda cha ushonaji cha Ukonga pale, kikubwa tu ambacho tunashona sare. Hizi sare zote tunazoziona tunazitumia tunashona pale. Na tumealika hata majeshi mengine, lakini makampuni ya ulinzi, watu binafsi, mavazi ya kiraia tunashona.
Ah, nzuri, nzuri.
Ukiingia kwenye mabanda yetu la Sabasaba pale utaona suti zilizoshonwa tayari kwa matumizi ya mtu yoyote yule. Lakini vifaa vya kijeshi, kwa ukiangalia viatu vinazalishwa na kiwanda chetu cha Karanga Moshi.
Sawa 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 sawa. Kwa hiyo mipango yenu ni kupunguza utegemezi bajeti kuu ya serikali.
Utegemezi kwa serikali. Pale Morogoro pale tuna kiwanda ambacho tumeingia ubia na shirika la hifadhi ya jamii NSSF. Pale tunataka kuzalisha sukari, maagizo ya Mheshimiwa Rais.
Ndio kile kiwanda vipi kwanza kile cha sukari pale Morogoro?
Sasa hivi ya kipo, tunaendelea na shughuli, ujenzi unatarajia kuanza hivi karibuni, lakini kwa maana ya maandalizi ya mashamba ya miwa hayo yako tayari.
Nikisikia sana muda mrefu.
Tayari sasa hivi tuna ekari kama hekta 900 ambazo zina miwa iko tayari. Muda sio mwingi kiwanda kile baadaye baada ya mashine kuwa zimesimikwa tutaanza uzalishaji. Na ikumbukwe kwamba hapo awali sisi magereza tulikuwa na kiwanda pale kilikuwa kinazalisha sukari guru.
Wa sukari.
Kile kiwanda sasa kimeingia kwenye ubia na kampuni yetu ya Mkurazi hapo inasimamia jambo hili. Kwa hiyo tunaangalia maeneo yote haya yakitumika vizuri, baadaye si jeshi la magereza ambalo lilikuwa linaonekana linavyoonekana hivi leo. Tunaamini tutajitosheleza kwenye maeneo mengi.
Baadhi ya miradi, mbona baadhi ya miradi nilisikia jeshi la magereza lilikuwa linasimamiwa ilikufa. Kulikoni?
Swala la kufa kwa nani lilichukua karibu nchi nzima, kwa sababu viko hata viwanda kwenye nchi vilikufa, tuliviona. Ni viwanda vingi tu. Kwa hiyo upepo ulipopita huo ambao haukuwa na pengine kutokana na changamoto mbalimbali, basi sisi hatukubaki kama kisiwa na sisi tulikumbwa.
Ulipita sehemu zote.
Lakini niseme wazi kabisa, kiwanda chetu cha karanga kimesimama na tunakwenda sasa kwenye kiwanda hicho cha sukari, lakini kule Tabora kama nilivyokwisha kusema, na hivi viwanda vingine tunaendelea kuvipanua.
Ndio.
Tuna mpango wa kujenga viwanda vingine pale Dodoma kwenye makao makuu ya serikali. Kwa hiyo utaona shughuli zetu zitakwenda kwa mapana zaidi.
Sawa sawa. Naona mwakani tukija hapa meza itakuwa imeenea tuzo ya.
Itakuwa inaweza kama imefurika vikombe vingi.
Hii ni overall winner ya nani ya TanTrade iliwapa.
Ya hiki kikombe kubwa ni overall win.
Hebu ilikuwa sababu gani?
Sababu siwezi kuzisema mimi bayana kwa sababu kulikuwa na timu ya majaji ambao walikuwa wanapita katika kila banda la maonesho.
Mradi gani mlishindanisha katika hii overall winner? Hii tuanze na huyu baba yao huyu hapa, alafu tutakuja na huyu mdogo.
Overall winner ni sasa na kwa hili lina sifa nyingi kwa kadiri vigezo vilivyowekwa na timu ya majaji.
Ndio.
Sisi ndio tulionekana vile vigezo kwa kiwango kikubwa tumekidhi pengine kulikoni tofauti na mshindani mwingine au na muonyeshaji mwingine kwenye yale maonesho.
Sawa sawa.
Kwa vigezo vyote vilivyotumika, vifaa vilivyoletwa, mpangilio, maelezo, usafi na vingine vyote ambavyo majaji walikuwa wameweka kama vigezo, hivi ndio vimepelekea kupata overall win.
Sawa sawa. Ni mradi gani ambao ulipambanishwa katika kupata hiyo overall winner?
Uzuri wa bidhaa.
Au waliangalia tu uzalishaji wao kwa ujumla?
Sasa
Bwana Jumanne.
Huenda mtangazaji, baada ya kwanza hapa mimi naomba nianze hapa.
Uanze aka kamdogo wake.
Aka kamdogo wake hapa.
Sawa.
Aka kamdogo wake ina maana ushindani unakuwa katika magrupu. Magrupu yale yanakuwa ni wameya category kulingana na kazi ambazo ni zinafanana. Kwa mfano taasisi za elimu, wanaotengeneza bidhaa za samani, watoa huduma mbalimbali kama mahospitali nini na nini. Sasa zile category ndio huwa zinashindanishwa, wanapata mshindi wa kwanza, wa pili na wa tatu. Sasa kwa upande wa magereza sisi tuko kwenye category ya furniture and decoration. Ni category ambayo ilikuwa namba 5.
Sawa.
Sasa tulishindanishwa na wenzetu, wako wengi, hatujui kuwa walikuwa wangapi waliojaza fomu, kwa sababu lazima uonyeshe nia ya kushindanishwa.
Ndio.
Kwenye category hiyo ya furniture and decoration ndio tukachukua nafasi ya kwanza. Sasa katika grupu nyingine au category nyingine vile vile huwa kuna washindi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Lakini sasa kutoka katika washindi wa kwanza katika karibia kampuni zilizokuwa za kwanza karibia kampuni 35, zaidi ya 35. Kwa hiyo sasa ile namba 1 ndio wanatafuta mshindi wa overall. Kwa hiyo sasa katika ushindi wa overall katika mabanda yaliyoonekana ni bora na yenye bidhaa bora ni Tanzania Prison Service, Jeshi la Magereza Tanzania.
Sawa. Jeshi la Magereza Kongole.
Asante.
Nashukuru sana.
Kongole.
Asante
Na hawaishii hapo tu. Hivi vitu huwa vinafanya na majaji wenye uwezo mkubwa wanaoangalia vigezo vingi. Huenda nikutajie baadhi ya vigezo tu.
Sawa.
Baadhi ya vigezo wanavyoviangalia, kwanza ni ubora wa bidhaa. Pili, wanaangalia ule mpangilio, display yako, ulivyo display. Tatu, wanaangalia yule exhibitor, muoneshaji, je, kile kitu alichokitengeneza anakielezea, anajua kukielezea kwa undani au amenunua kutengeneza yeye? Kwa sababu kama kitu umenunua, ina maana kuna swali ambalo utaulizwa, utaelewa kuwa hiki kitu umefanyaje, umenunua kutengeneza mwenyewe. Lakini iwapo umetengeneza kile kitu, yule exhibitor ataulizwa swali, ataeleza kwa kila. Kwa hiyo ni kigezo cha tatu wanachoangalia hicho. Alafu kigezo kingine kinachotumika ni kile cha tuseme kile cha tunaweza kusema ukaribishaji. Jinsi wewe unavyowakaribisha wale wateja wako.
Ndio, ndio. Ule ukarimu ule.
Customer care.
Customer care.
Sababu wale majaji elewa kuwa hawaji kwa kujitambulisha, wanakuja kama personal visitors. Kwa hiyo kwa maana hiyo wataangalia, je, yule exhibitor amemkaribisha mteja kwa kiwango kinachotakiwa au ndio hivyo. Alafu vile vile category nyingi, amini sifa nyingine, kiwango kingine wanachoangalia, wanaangalia namna ya banda lako, muonekano wa banda ulivyo, jengo lenyewe, ulivyopaka rangi, ulivyofanya decoration. Ina maana interior kwa ujumla, interior decoration ndio wanachoangalia.
Kwamba hivyo ulivyo ndivyo kampuni ilivyo.
Kwa hiyo na vitu vingine vingi vingi vingi. Sasa kutokana na vigezo hivyo tukapata ushindi namba 1 kwenye upande wa kategori ya nini?
Sawa.
Furniture and decoration. Baada ya ushindi huo kupatikana, baadaye ndo wakapita tena majaji kumtafuta sasa the winner of all. Kwa hiyo the winner of all, Tanzania Prison Service.
Tanzania Prison,
Kwa Kiswahili jeshi la nini? Jeshi la Magereza Tanzania.
Jeshi la Magereza Tanzania.
Na tulishindanishwa kwenye upande wa samani.
Sasa sifa zote hizi mmezipata. Sifa zote hizi pamoja na mambo haya ya vikombe, mnajipangaje katika kuhakikisha sasa mnazalisha zaidi? Na kama kwa maneno yenu wenyewe mmesema mwakani mtatoa gawio kwa serikali kuu ili kuzalisha zaidi na katika ubora. Tumalize malizie dakika chache zibakie.
sana. Tumejipanga vizuri kwamba tunakwenda kuzalisha zaidi kwenye kilimo.
Sawa.
Tumeona tunakwenda hatua nyingine ya mbele zaidi. Tumeona kwamba kilimo kinachotegemea mvua sio kilimo cha uhakika. Na sasa tunasema tuna mpango ambao tunakwenda sasa kufanya miundombinu ya kilimo. Tunataka kufanya kilimo cha umwagiliaji. Kilimo kile kinatupa nafasi sasa ya kuweza kuzalisha ikiwezekana zaidi ya msimu mmoja au msimu miwili. Tunaamini kwa kufanya hivyo sasa, hata tukitaka kwenda kukopa mikopo katika taasisi za fedha tutakubalika, kwa sababu ni ukweli usiopingika. Hakuna atakayekupa mkopo kama unaamua kujiajiri kwenye shughuli za kilimo ukategemea mvua. Uhakika wa urejeshaji wa ule mkopo unakuwa ni mdogo sana. Sasa sisi tunakwenda kwenye kilimo cha umwagiliaji. Hata kama hatukulima maeneo makubwa sana, lakini yatakuwa maeneo madogo ambayo mwisho wa siku tutapata tija na tunaweza tukaenda kulima zaidi ya mara moja. Kwa hiyo tumejipanga kama tukiweza kulima kwa misimu mitatu, msimu wa kwanza tutafidi kwa mahitaji ya ndani. Msimu wa pili tutaweka utakuwa ni akiba. Lakini mazao ya msimu wa tatu haya yatatumika kuuza ndani na nje ya nchi kutegemea na uzalishaji utakavyokuwa. Tunauona mpango huu unaweza ukatusogeza mbele zaidi kuliko huu mpango ambao ni wa kuendelea kutegemea mvua. Kwenye mifugo tunakwenda kuboresha zaidi, tuwe na ranchi ambazo zinaweza zikazalisha sasa kama ni mazao ya mifugo yale ambayo tunaweza tukauza.
Sawa sawa.
Kuna nchi ambazo zimeonyesha zina uhitaji, kwa mfano wanyama. Hizo ni nchi ambazo tunaangalia hayo masoko tunaweza kwenda kuyamudu. Kwa hiyo tunaweka mipango yetu, tuwe na ranch kadhaa ambazo tutazalisha mifugo yenye afya ya kutosha, uzito unaotosheleza ili tuweze kuuza product za mifugo. Lakini tutatumia pia maeneo mini product za mifugo kama vile ngozi. Nafikiri uliona Mheshimiwa Rais anavyo Sisitiza kwenye viwanda kwamba Tanzania inaonekana ina mifugo mingi sana, lakini hatuitumii ipasavyo.
Sawa sawa.
Ng'ombe wanapita tu kila sehemu tu wanachafua. Sasa tunakwenda kuzalisha na kutumia mazao yanayotokana na mifugo kwa maana ya viwanda vyetu. Nishakueleza tuna kiwanda cha ubia ambacho sasa tunakipanua, ukiacha kile cha zamani kitakiwa kiwanda kikubwa zaidi nadhani katika East Africa kwa ajili ya kuzalisha bidhaa za ngozi zote, viatu, mikanda, mikoba na vinginevyo vyote.
Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Na pale Tabora kama umeonyesha sasa hivi nadhani tumecreate hata employment kwa wananchi wa kawaida kwamba zile ngozi ambazo mwanzoni walikuwa wanaweza kazitupa sasa zimepata soko, zinauzwa pale kwenye mradi wetu wa uzalishaji wa bidhaa za ngozi pale Tabora na maeneo mengine. Kwa tunadhani na sisi tutatoa mchango katika hili kuhakikisha kwamba bidhaa zinazotokana na mifugo yetu basi sisi ni watumiaji pia wa kwanza tuweze kuzalisha bidhaa ambazo tutaziuza ndani lakini pia nje ya nchi, na hii itatuongezea wigo wa mapato.
Asante sana Naibu Kamishna wa Magereza Afwilile Mwakijungu kwa kushirikiana nami asubuhi hii, na Jumanne Malima, mrakibu msaidizi wa magereza.
Asante.
Mmesema mpo mna upungufu wa askari wa jeshi la magereza.
Ni kweli upungufu upo, ni upungufu unatokana na hali halisi kwamba kwa kila mwaka unategemea watu lazima watakuwepo wanaostaafu, kuwepo labda kwa bahati mbaya labda wamefariki, lakini wapo wanaweza kuacha kazi kwa hiari zao wenyewe. Kwa hiyo bado tunaiona strength yetu bado haijatosha. Tukiangalia ikama na yetu ilivyo na mahitaji na uwezo uliopo sasa hivi kuna upungufu.
Nakushukuru sana na niwape tena kongole kwa ushindi huu wa mshindi wa jumla katika maonyesho haya ya Sabasaba kwa kutambulika. Hii inaonyesha kwamba kazi mnayofanya ni nzuri sana. Kazi mnayofanya imetambuliwa, na kutambuliwa kwake ina maana imewapa chachu ya kufanya uzalishaji zaidi ili mwakani ikiwezekana sio hapa tu na dunia kwa ujumla.
Asante. Na ndio lengo letu hili.
Asante sana. Mimi ni Jamal Hashim, kipindi ni Morning Trumpet. Tunapumzika kidogo na kisha tutarejea tena nami nipate kumeza kidogo mate. Ni mchaka mchaka wa asubuhi, kipindi ni Morning Trumpet.